Baada ya Manu Bola Labota, Yanga yatua kwa Walter Musona. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa asubuhi ama mchana huu wa leo, ikiwa ni Disemba 26 mwaka 2023, ni kuhusiana na tetesi za usajili, ambapo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ni kuwa mabosi wa timu hiyo wamefanya mazungumzo na kikosi cha FC Platinum ya kule nchini Zimbabwe ili kuangalia uwezekano wa kumsajili striker wa timu hiyo Walter Musona, nyota ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa mastriker bora katika bara la Afrika kwa sasa. Nikukumbushe tu ya kwamba hivi karibuni dirisha la usajili ama dirisha dogo la usajili lilifunguliwa na linaendelea kuwa wazi mpaka katikati ya mwezi Januari, lakini uongozi wa Young Africans kupitia kwa ofisa habari wake Ali Shaaban Kamwe walitangaza siku 7 za kishindo kikubwa, ambapo waliweka wazi wanakwenda kuzitumia siku hizo kwa ajili ya kutambulisha mashine zao mpya ambazo zitakwenda kutikisa kwenye taarifa za usajili wa wachezaji kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mpaka sasa Young Africans wamekwisha kumtangaza ama kumtambulisha mchezaji mmoja ambaye ni Shekhan Ibrahim, mchezaji ambaye Young Africans wamemsajili kutokea katika kikosi cha JKU ya kule visiwani Zanzibar. Mchezaji huyo pia tayari amekwisha kuanza kufanya balaa lake kwenye ardhi ya Tanzania mara baada ya kufanikiwa kufunga bao moja katika ushindi wa mabao 4-0 ambao waliupata Yanga katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ya vijana wa chini ya miaka 20, yani under 20, ambao ulipigwa weekend iliyopita ama mwishoni mwa wiki iliyopita. Sasa nitakusomea taarifa ambayo imeripotiwa na mwanahabari Kidi 8 ambaye yeye ameripoti kuhusiana na taarifa hizo za Walter Musona kuhitajika ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Inasema taarifa kutoka Zimbabwe imethibitisha kuwa uongozi wa Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini upo kwenye mazungumzo na FC Platinum kwa ajili ya kukamilisha usajili wa striker Walter Musona. Imefichuka kuwa kuna timu moja kutoka Tanzania, huku rada zikielekeza kuwa ni Yanga imeingia kwenye mbio za kutaka kumsajili star huyo, japokuwa mpaka sasa inakutana na upinzani mkubwa kutoka kwa kikosi cha Kaizer Chiefs kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Inaelezwa kwamba Young Africans wamehamishia nguvu kubwa kwenye usajili wa Walter Musona mara baada ya dili lao la kutaka kumshusha Emmanuel Bola Labota kutokea kule DR Congo, kwa maana ya kikosi cha FC Lupopo kuonekana kwenda mrama, ambapo pia taarifa zinaelezwa Singida Big Stars wameingilia dili hilo na sasa wanaongoza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kumsajili Emmanuel Bola Labota ambaye inaelezwa Nswanzurimo, mkurugenzi huyo ama miongoni mwa maofisa wa Singida Big Stars, alipanda ndege kwenda kukamilisha dili hilo huko DR Congo. Inaelezwa Young Africans walikuwa tayari kutoa zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kumsajili Emmanuel Bola, lakini FC Lupopo wakaweka ngumu. Hii ni Spotika Online TV, chimbo lako pekee la tetesi mbalimbali za usajili hapa katika ligi kusoka Tanzania bara na kwingineko. Lakini kuna wale ambao bado hamjajiunga na familia yetu, mnapitwa na vingi, lakini usiwe kwenye nafasi ya kupitwa na hivyo. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na moja kwa moja utakuwa sehemu ya familia hii. Lakini pia usahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike contents mbalimbali na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.